Bwana Isaya Dede, muda mrefu sana tujazungumza, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwa sababu tulikuwa katika pilika pilika za kumwandalia mtu dozi nene. Sasa leo siku imefika, umeelewa? Wapo waliochelewa kuamka na wapo waliowahi kuamka na wapo ambao mpaka sasa hivi wanajisikilizia waamke au waendelee kulala.
Fafanua kidogo hapo. Maanake wapo waliochelewa, wapo waliowahi na wapo wanaojisikilizia.
Usiku, unajua usiku wa deni hauchelewi kukucha. Unajua tarehe 8 mwezi wa 8 kwanza inakuwa ni siku ya wanayanga, ni tarehe ambayo tuna upepo nayo sana. Kwa hiyo hata mwanayanga aliyelala jana kuamkia leo alikuwa anatamani kuwahi kukucha ili aweze kuja Benjamin Mkapa aweze kushuhudia hii mechi kubwa yenye hadhi ya kimataifa. Wapo ambao sasa walikuwa wanaona siku ya leo ni ngumu kwao, kwa walikuwa wanatamani kukucha kuchelewe kidogo. Ndio maana nikakwambia wapo waliotegemea, wapo waliowahi kuamka na wapo ambao wamechelewa kuamka, wanajisikilizia waje au wasije. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa sababu tunajua tuna timu iliyokuwa bora na kwenda kucheza mechi ambayo inaturejesha kwenye mechi ya msimu uliopita. Kwenye mechi kama hii ilikuwaje? Tulicheza tukaweza kufunga goli 2 zikakataliwa, lakini mwisho wa siku wenzetu wakachukua ngao kwa mikwaju ya penalty. Sasa leo tunakuja kujiuliza kwamba iliwezekana vipi wao wakafika mpaka muda wa kupigana mikwaju ya penalty kwa kikosi chetu tulichokuwa nacho. Sasa hiki tumekiboresha zaidi. Kwa leo wana kazi kubwa ya kuweza kutuambia wao kweli wana timu. Na nikwambie tu Isaya kwamba mechi ya leo tunakwenda kuunveil, tunakwenda kuwaonesha Simba mapungufu yao yako wapi. Wao wamesajili wakiamini wana kikosi kilichokuwa kizuri, kumbe wao wameboresha yale mapungufu waliokuwa nayo, lakini bado hawajakamilika. Sasa ili wajue kwamba kuna sehemu wanahitaji waboreshe tena kwenye dirisha dogo, inabidi wacheze na Yanga siku kama ya leo. Kipigo atakachokipokea ndio watajua kumbe sisi tuna mapungufu.
Na hapo hapo wewe una taaluma ya ukocha. Kwa haraka haraka Simba alicheza dhidi ya APR katika michezo ambayo ya kirafiki wamecheza, tunaweza kusema ule ndio mchezo mgumu, kipimo halisi kabisa tunachoweza kusema. Makosa gani ambayo uliyang'amua pale?
Kwanza kabla ya kucheza na APR waliomba wacheze na timu ambayo tulicheza nayo sisi, lakini ile timu ndio iliomba. Wao wakasema hapana, kwa sababu sisi tupo kwenye kuboresha kikosi, tunatakiwa tucheze na timu ambayo mechi haitakuwa na intensity kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo wakawaomba APR waweze kucheza nao kwa sababu waliona. Lakini kwambie ile mechi kwa namna ambavyo mimi niliitazama, walicheza na APR ambayo ukiitazama tu walikuwa wachezaji wengi walikuwa unfit. Wengi walikuwa unfit. Naweza nikasema match fitness iliwaangusha sana APR kwenye ile mechi, ikapelekea wao waweze kupata matokeo. Lakini kiuhalisia kwa namna ambavyo mtu aliitazama ile mechi, wakisema wa switch jezi, huwezi kujua Simba hii ni ipi, APR ni ipi. Umeelewa? Tofauti na sisi tulivyocheza hapo. Ukiswitch jezi unaona kabisa Yanga ni hii, timu nyingine ni hii. Si umeelewa? Ni kwa sababu ya performance level yao wao na APR hawakuwa na utofauti. Unaelewa? Mechi ambayo Simba anakwenda kujipima ni leo, sio mechi ya APR. Anakwenda kujipima kwa sababu kikosi ambacho kilimfunga Simba goli 5 kipo. Kikosi ambacho kilimfunga Simba goli 2 kipo, lakini bado tumeboresha, tumebomoa tena kwenye eneo lao ambao walikuwa wanajiamini nalo, tumewachukua baadhi ya wachezaji wamekuja huku. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kumjibu Baleke, wana kazi kubwa ya kumjibu Clatous Chota Chama, lakini wana kazi ya kumzuia Aziz Ki asifunge. Lakini Prince Dube naye wana kazi kubwa ya kumzuia asifunge. Huku nyuma sisi tuna ukuta ambao ukimwangalia Diarra namna ambavyo alivyo, lakini ukimwangalia na Baka unaona kabisa hakuna nafasi ya wao kuweza kupata goli. Nafasi pekee ambayo inaweza ikawafanya Simba waweze kutoka na kuibuka na ushindi leo labda ni kudra za Mwenyezi Mungu. Yaani kama Mwenyezi Mungu tu kapanga wao wapate ushindi ndio, lakini kwa ubora na mpira, kwa sababu ni science. Science hiyo inasema wao wana nafasi ndogo ya kuweza kushinda kwenye mechi ya leo. Hata ukiangalia kwenye odds za betting, Simba amepewa odds kubwa sana kwa sababu nafasi ya kushinda ni ndogo. Umeelewa? Young Africans Sports Club tumepewa na odds ndogo kwa sababu tuna nafasi kubwa. Mwindi anaogopa kuumizwa.
Lakini mwenezi ukitazama kwa maana ya kiufundi Simba Sports Club wachezaji wengi ni wapya, amwafahamu, hata mwalimu wenu amekiri hilo kwenye press. Hauoni hii inakwenda kuwapa shida kwa sababu mnaenda kucheza na wachezaji wengi ambao nyinyi hamwafahamu, lakini wao wanawafahamu nyinyi kwa maana wachezaji wenu, lakini pia na kimbinu ambavyo mnacheza?
Unaweza ukasema ni wachezaji wapya wakiwa Simba, lakini wachezaji ambao tunawafahamu, tushawafuatilia. Kuna timu walikuwa wanacheza hawakutoka tu from nowhere wakaja hapa. Tumewafuatia, tunajua namna ya uchezaji wao, style of playing tunaijua, umeelewa eh? Kasi yao, uwezo wao wa kucheza. 90% ya wachezaji wao hawana uwezo wa kucheza dakika 90. Umeelewa? Watacheza kwa pamoja kama timu, ikifika dakika 45, 46, 47 mpaka 50 pale timu inaanza kugawanyika, ina stretch, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Ndipo hapo Yanga sisi tunapo apply mpira wetu, wewe unaojua utatoa utoi, lazima tuwafunge tu. Umeelewa? Kwa hiyo ni wachezaji ambao tunawafahamu, wasifikiri kwamba hatuwajui.
Kwa maana yake kipindi cha pili kutakuwa na maafa, kwa maana unasema Simba ni wachezaji wa dakika 45 wote.
Ni timu ambayo ina uwezo kucheza kitimu ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini baada ya dakika hizo ikifika dakika 56 kwenda juu, mara nyingi sana timu ina stretch. Nikisema ina stretch unanielewa? Yaani manake hapa katikati panavutika, panakuwa na eneo kubwa la wazi. Kuna watu wengine wanabaki mbele wakienda kushambulia, alafu wakipokonywa mpira kubadilika kuja katika umbo la kukaba kidogo inakuwa wazito. Umeelewa? Sasa sisi tutatumia hiyo nafasi.
Inakuwa haina balance.
Sisi tutatumia hiyo nafasi. Umeelewa? Wakati wao wame stretch, sisi tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kudrive mipira kwa haraka zaidi kufika kwenye eneo la mpinzani. Tunao Max Nzengeli, Baleke, si umeelewa eh? Lakini vivyo hata Aziz Ki namna ambavyo akipata mpira katikati ana uwezo wa kudrive, kupiga kula pasi zetu za kula mbakishie baba mpaka ndani ya boksi. Sioni nafasi yao wakipata matokeo, ila kwa sababu ni dabi, kwa sababu tunacheza na Simba Sports Club, lolote inaweza likatokea, sababu Mwenyezi Mungu wakati mwingine ndo anapanga timu fulani ishinde, lakini kwa ubora, kama ubora tukisema ubora ndo uamue matokeo ya leo. Sioni nafasi ya wao kupata matokeo kwa siku ya leo isipokuwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ukimchukua mchezaji mmoja mmoja, hakuna hata mchezaji mmoja mwenye uwezo wa kupata nafasi kwenye kikosi chetu, hata mmoja, hata mmoja, hata mmoja mwenye uwezo.
Mchezaji wa kikosi cha Simba kwanza kwenye first 11 ya Yanga au kucheza
Yani leo Gamondi akikaa akisema hebu tengeneza 11 yako, akachomoa kule mmoja akamweka kwa baba, wewe nisaidie ni nani? Alafu huku unamtoa nani?
mtu kama Joshua Mutale,
Huku umtoe nani? Yaani huko umtoe nani? Mzize tu atolewi. Mzize tu bull striker atolewi. Au kutamtoa nani?
Mzize na Kibu.
Kaka, ngoja nikwambie, sisi msimu huu tunajua kuna Christmas inakuja. Vilabu vyote jeuri, makocha wake hawatafika Christmas, hawataiona. Vilabu vyote jeuri.
Wa kwanza nani yani? Ambao
Vilabu vyote, wewe elewa vilabu jeuri. Sasa huyu anayekuja atakiwa kwanza apewe historia. Si umeelewa? Asimlete tu kichwa kichwa. Wampe historia bwana dabi.
Fadlu Davids amesema ni mchezo wa kawaida tu kama michezo mingine.
Ndio maana nakwambia hawajampa historia ya dabi. Dabi sio mchezo wa kawaida kwa anayejua mpira. Uwezi ukaenda kwenye nchi yote ukaambiwa hii ni dabi, wewe ukausema ni mchezo wa kawaida. Hiyo ni dharau. Sasa dharau kama hizo.
Si inawezekana anaamini mbinu zake na wachezaji wake.
Sasa mechi kama leo ya dabi haiamuliwi na mbinu za mwalimu peke yake. Mechi kama leo ya dabi, kwanza tunasema ni mechi inayochezwa psychological. Saikolojia kwanza inaamua matokeo. Umeelewa eh? Pili zinakuja mbinu za mwalimu. Tatu, individual brilliance, individual performance ya mchezaji mmoja mmoja mwenye uwezo wa kubadilisha matokeo. Yaani imetokea mpaka dakika ya 90, imeongezwa dakika moja, tumepata dead balls au nyie mmepata dead balls, basi muwe na mchezaji mwenye uwezo wa kubadilisha hiyo sekunde kuwa goli. Sisi tunao wachezaji hao. Lakini psychological, kumbuka sisi wakati tunacheza na Simba, Morrison alikuwa yuko Simba, psychological tulikuwa affected kwamba sisi tulikuwa tunasema Morrison asitufunge, umeelewa? Tumecheza na Azam, Faisal amekwenda Azam, tukasema lazima Faisal asitufunge, tunakomaa. Sasa leo sisi tumemchukua Baleke, tumemchukua Chama, wanaingia kwenye pichi wakiwa na mawazo kwamba Chama leo asifunge, wakiwa na mawazo kwamba subiri, subiri, tulia, tulia, tulia.
Hauoni pia hata kwa Chama na Baleke inawezekana ikawa shida kwao, kwa maana wametoka huku watu wanawafahamu.
Sasa ndo nakueleza hivyo, wao wakisema hawa wasifunge, vipi kuhusu Azizi? Nani atamzuia asifunge? Vipi kuhusu Baleke? Nani atamzuia asifunge? Kwa hiyo wana kazi kubwa sana psychological kumzuia yule, huyu na yule. Ndio maana nakwambia leo wanaingia na mambo mengi uwanjani, ndio maana wanafungwa.
Mwenezi Jimmy Kindoki, tunatazama katika mchezo wa APR, tumeona baadhi ya nyota wakiwa katika kiwango bora sana, wakina Joshua Mutale, tunamwona Debora Fernandez Mavambo.
Wewe mbona unamtaja sana Joshua? Joshua hawezi kucheza mechi kama hii, mechi za wakubwa hizi. Sio mechi za kina Debora, mimi nakueleza hizi mechi za wachezaji wakubwa ndio wanaweza kuamua dabi.
Wachezaji wakubwa kama wakina nane sasa kwa Simba.
Wakina Aziz Ki ukienda dunia nzima inamjua. Mchezaji kama Dube wote tunamjua, umeelewa? Hii ndo mechi ya wachezaji wa aina hiyo, sio hao wachezaji ambao wakiona tu umati umejaa kidogo wanaweweseka.
Kwa hiyo kwa Simba hamna.
Hawana.